Hili ni taifa linalojitegemea lenye kiongozi makini na wasaidizi wake makini kama Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa na shughuli anazozifanya. Sasa maeneo mawili yaliyosalia yaliyotajwa, maji, barabara, tumeongea na mawaziri wa kisekta, TARURA tumeongea na mawaziri wa kisekta, TAMISEMI, kilimo pamoja na sekta zingine zote tumeshaongea na mawaziri wa kisekta. Tayari tumeshatoa fedha za TARURA, tumeshatoa fedha za maboma, tumeshatoa fedha za vituo vya afya. Zote tumeshazitoa na tutaendelea kutoa zingine zinazotakiwa ili kazi hiyo yote ambayo waheshimiwa wabunge makini kabisa, wawakilishi wa wananchi wa uhakika, wasio na mbambamba, mmesema humu ndani ya bunge, ili hizo fedha ziweze kufika na miradi hiyo iweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaongeza mapato. Utekelezaji huu unahitaji mapato. Tutaongeza mapato. Tumekubaliana na mamlaka ya mapato kuongeza elimu kwa mlipa kodi ili kuongeza compliance, kulipa kodi kwa hiari kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa ameelekeza. Tutaiongeza. Majuzi tulisaini mkataba na shirikisho la mpira wa miguu ili tutumie michezo kutangaza elimu ya mlipa kodi. Tuna fungu letu ambalo tunaitumiaga kwa elimu ya mlipa kodi. Tutalisambaza kuanzia michezo ya mashuleni ili wanafunzi wale kuanzia wako mashuleni, shule za msingi, sekondari, waanze kujifunza uzalendo wa kulipa kodi. Mnakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tuko mashuleni kule tulikuwa tunaimbishwa Kaburu Matata na tukamchukia kweli Kaburu. Hivyo hivyo na uvamizi ule tuliuimba tukauchukia sana. Na hata mlipa kodi akiandaliwa hivyo kwamba kukwepa kodi ni jambo baya, watakapofika kwa walipa kodi itakuwa hivyo. Lakini tulisaini mkataba na Federation, tutatumia ile. Tutavitumia vilabu vya Simba na Yanga, vina walipa kodi wengi, wafuasi wengi, ili viweze, sisi tunahitaji kodi, wao wana walipa kodi, ili viweze kutusaidia katika kutoa elimu pamoja na michezo yote itumike katika kutoa masuala ya kuelimisha watu kulipa kodi kwa hiari. Kwa hata hivi sasa niwapongeze sana Simba, bado wana michezo ya kimataifa, niwapongeze sana. Mimi sio shabiki wa Simba, lakini ni kiongozi wa Simba. Niwapongeze sana Simba na
Mheshimiwa Waziri, muda wako umeisha.
niwapongeze sana Simba kwa kuwa bado wana michezo wao pamoja na Yanga, waende shirikisho la waende mamlaka ya mapato Tanzania ili waendeleze ule mkataba tuliokubaliana wa kutangaza, wa kutumia mpira wa miguu kutangaza elimu ya mlipa kodi. Na hivi Simba wataenda kucheza South Africa waweze kupata na fungu la kuweza kuhakikisha wanaenda kuwatoa wale wenzetu kule. Wasaidie kuwatoa wale wenzetu kule ili waweze kuendelea kutangaza vizuri taifa letu pamoja na hii kazi ambayo tunataka tutumie pia michezo kuweza kuelimisha walipa kodi. Hata taasisi zingine zenye matangazo pelekeni pale Simba, alafu wasaidieni mafuta waende kule, watatangaza shughuli zenu hizo ili waweze kuhakikisha wanapeperusha vyema bendera yetu. Lakini tukirudi humu ndani, na mimi nakuwa na sehemu ninazoshabikia, basi huko tutaongea tukiwa humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa.